Swala hili mtanisamehe kidogo, lina utata. Nasema mtu ataka kujenga msikiti. Sasa kuna watu wataka kuchangia ule msikiti, lakini anayetaka kuchangia huuliza, huu msikiti ni watu wa Sunni, ni watu wa Ahlu Sunna, ni watu wa Maulidi au ni watu sijui. Swala limekuja namna hiyo. Yaani yeye mwanzo ataka kujua huu msikiti ni watu wa tarika, ni watu sijui, manake ndio matatizo yaliyoko ya Waislamu. Wallahi kule Omani raha, kule Omani huwezi ukiingia msikiti imamu umefunga mikono, wasofunga mikono tele nyuma yake. Ukiingia msikiti imamu hakufunga mikono, walifunga mikono tele nyuma yake. Hukuna msikiti utasikia ziu msikiti huu wa nani, ziu msikiti huu wa nani, usikii kabisa, usikii kabisa kabisa kabisa. Wala mtu akitaka kuswali haangalie huyo nani wala nani. Madamu yeye waswali, yeye aswalio mswalia nani? Hewe. Yaani wewe ajabu kwamba huyu uswali na wewe kisha unena huyu mushriki. La haula, kama alikuwa mushriki angeswali. Hey, kama mushriki basi mkuja kutaka toba, si haba wewe swali nyuma yake. Wewe usimfuate kule makaburini, lakini msikitini mfuate. Kwa nini msikitini umswalia nani? Allah. Kila anaingia msikitini mswalia Allah. Sasa uliza, yeye atakuchangia. Kwani wewe msikiti wachangia ni wa Sunni, wachangia ni wa Allah? Ha? Allah. Wa anna almasajida lillah. Kiwa mtu atautumia kwa ndia sio yeye mwenyewe, Mwenyezi Mungu ajua wewe nia yako ulotolea. Na angalia Mtume swalla sallam alimwambia Yazid na Maan. Maan ni baba huyo, alikuja msikitini akaweka sadaka. Yazidi ni mtoto, alikuja msikitini babake akitoka akiingia akaona sadaka akaitukua. Alipokuja nyumbani akamwambia babake, leo nimeingia msikitini nikaona shilingi 100 imewekwa. Ah, ni mimi nimeweka na mimi sikukusudia wewe mtoto wangu. Mtoto akamwambia baba, imekula kwako, mmeipata mimi siitoi. Akamwambia utaitoa? Akamwambia siitoi. Wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, laka ma akhadta ya Yazid wa laka ma nawaita ya Maan. Wewe nia yako umetoa kwa ajili ya nani? Umepata kwa nia yako, na wewe umetukua tukua kwa ajili yako, kwa nia yako. Unaona? Khalas, wewe toa kwa ajili ya Allah. Almuhimu wewe wajua hunu ni msikiti. Kama utafanywa kisha yatafanywa mingine. Kwani kuna misikiti imejengwa haifanyi kazi ya misikiti, badala ya kuwaweka Waislamu pamoja hufarakisha Waislamu. Msikiti kazi yake kuwafanya watu wawe pamoja kwa ajili ya ule wanayemwabudu. Sote tumwabudu Allah. Kwa nini tusiwe pamoja kwa ajili ya Allah? Lakini la, kuna misikiti ndio hupambanua. Huyu hafai, yule hafai, yule kadhaa, yule kadhaa. La haula wala quwwata illa billah. Naam.